Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, la in shakartum la azidannakum. Neema adhima hii tumshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala aliyotujalia tukakutana kwenye hii gathering. Huu si uhodari wetu wala si kwa sababu pesa tulizokuwa nazo au uzuri tuliokuwa nao au ilmu tuliokuwa nayo. Hii tawfiki min Allah wa ma tawfiqi illa billah. Tumshukuruni sisi wanaume tuseme kwa sauti alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah Rabbil Alamin.
Hakuna neema adhima kama kumshukuru Allah, la in shakartum la azidannakum. Ndio maana baadhi ya maulama wanasema tuishi duniani na mambo mawili, shukur na istighfar. Shukur na istighfar. Allah anasema la in shakartum la azidannakum, kila ukamshukuru, nini maana anakuzidishia? Anakubarikia kwenye mambo uliokuwa nayo. Ukawa na nyumba, si sharti atakupa 10, lakini hiyo nyumba uliokuwa nayo itakuwa na baraka na inaweza ikaja nyumba ya pili na ya tatu. Una watoto watastakimu kwenye amri Allah. Na nini maana shukur? Kuacha jamii maasi. Wewe ukaacha maasi, basi ushamshukuru Allah. Jicho lako halitazami haram, na shikio lako halisikilizi haramu, na mdomo wako hausemi haramu, na tumbo lako haingii haramu, na mwili wako hauendi kwenye haramu. Hapo ushamshukuru Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. Na istighfar, kwa sababu makosa chungu nzima tunafanya binadamu. Rasul sallallahu alaihi wasallam kashatwambia kullu bani adam khata, kila binadamu anakosa. Inaweza mtu ikawa 24 saa kakaa yeye kikao chake kuzungumza watu tu. Huyu mtu huyu anaambiwa kwenye kikao kile alichosema yeye na wale watu wanasikiliza, wallahi Sheikh Muhammad na Sheikh Sultan wakaondoka pale, watu wana dhiki kwenye moyo wao. Unajua kwa nini? Kwa sababu alikuwa na muasi Allah, na Allah ndo alosema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Atakuwa na ikhalif amri Allah, basi atakuwa na dhiki tupu. Kwa hivyo Uislamu raha tupu. Hii ilikuwa kama takdimu ya huu muhadhara, tujiweke tayari kwenye muhadhara dakika kalila. Na mzee wenu wengine hapa khalti zangu mimi, kwa hivyo mimi mtoto wao, na wengine waliobakia ndugu zangu kwa age yangu, nyote ni ndugu zangu mimi kwa umri wangu mimi. Wengine watu wanaona haya kusema umri wao, ukamuuliza anaona kama ndio ushampiga bomu, hamna chochote. Mimi sasa hivi nishaingia 64 sana, alhamdulillah. Bado aone mtu aone raha miaka 64 uko hivyo, alhamdulillah 64, naam, born 1962, alhamdulillah, neema adhima. Kwa hivyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Nazungumza na khalti zangu, nazungumza na familia yangu, nazungumza na ndugu zangu na watoto wangu na wajukuu wangu, nazungumza na umma bikamiliha. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah thumma alhamdulillah, nahmaduhu ونصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يقول الله سبحانه وتعالى جل جلاله عما نوالهم: يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. إن الله خبير بما تعملون. إن الله خبير بما تعملون. ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Wazee wangu, ndugu zangu, watoto wetu, wajukuu wetu, kama nilivyotanguliza, nazungumza kwa heshima na adab na mapenzi. Na Rasul, inni hadhi nasiha li nafsi qabla akharin, mwenye kutoa nasiha basi atie nia kwamba hizi nasiha kwanza zake yeye msemaji, hata zifike kwa wasikilizaji. Tuitafsiri hii aya ndio itatuguide inshallah kwenye muhadhara wetu, iko katika Surat Al-Hashr na hii hadithi.
Allah anasema kwenye aya hii, ya ayyuhalladhina amanu, anawaambia nani Sheikh Sultan? Mu'minin. Wanasali, wanafunga, wanakwenda haji, lakini anawaambia taqullah, ya ayyuhalladhina amanu taqullah, muogopeni Allah. Waltanzuru nafsun ma qaddamat lighad, na ikumbukeni hiyo siku mtakwenda yaumul qiyama, yaumul ghad, yani yaumul hisab. Wattaqullah, na tumuogope Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, Allah anajua nini tunafanya. Sasa hivi sisi tumekaa hapa, basi hakuna mtu yeyote anajua kwenye moyo wangu mimi, wala kwa moyo wa Muhammad, wala Maalim Sultan, wala Mas'ud, wala sote. Mwenye kujua nani? Khabirun, khabirun Allah. Kajiita kwenye sura Luqman, alimun khabir. Aya ya mwisho katika sura Luqman, alimun khabir, yeye ndio mwenye ilmu, yeye mwenye khibra. Hakuna yote, kila mmoja Allah anaijua nia ya huyu mtu imekaa vipi. Kwa hivyo anasema Allah, tumuogopeni Allah. Nitaingia, nimesema kuna story mbili. Story moja ambayo zote hizi ni qisas hakikia, sasa hivi kwa tasjili. Na rafiki yangu mimi huyu siwezi kumtaja, anafanya kazi Wizara ya Awqaf, lakini hii sasa hivi kwa tasjili inajulikana. Ananiambia walikuwa kuna ndugu wawili, tunazungumza nini maana mapenzi na kupendana, udugu. Hakuna kitu balaa kama watoto kufarikiana, na moja katika kufarikiana kuwa hamuonani. Basi huyo jamaa akamwendea shekh. Huyo shekh ni rafiki yangu mimi, anafanya kazi Wizara ya Awqaf mpaka sasa hivi yuko Oman. Ya shekh, kwa hisani yako na kakaangu mimi, tuisikilizeni story, fa'tabiru ya ulil albab, zingatieni yenye watu wenye akili. Shekhe, kwa hisani yako na kakaangu miaka sasa hivi hataki kuzungumza mimi miaka. Huyo kaka mtu anakwenda al-umra, anakwenda al-hajj, anasali. Anapokwenda umra anafanya nini kwanza? Labbaik Allahumma labbaik, hazungumzi na kaka yake. Anasali Allahu akbar, hazungumzi na kaka yake. Ramadhani kesho kutwa inakuja hiyo, hazungumzi na kaka yake. Sheikh Iyad anazo amali saliha huyo? Hana picha, kwa sababu sala labudi translate. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sala mtu inamwepusha na mambo ya maasi. Sala mwisho inampeleka binadamu huyu kwenye Jannatul Firdaus kwa sababu kaacha maasi. Alladhina yarithuna al-firdaus hum fiha khalidun, katika sura Muminun. Sala inamfikisha mtu peponi kwa sababu kaacha maasi yote yale. Basi yule Sheikh rafiki yangu akamwambia inshallah nitamwendea mimi jamaa. Akamwendea. Na hadi kusema ujamaa ankama abeda. Tindo kaja mwenye nyumba kafungua, kaingia ndani, salamu aleikum, kaleta makahawa nini, akaambia basi kabla kahawa nataka kukupa habari kidogo. Kanambia ndugu yako hivi na hivi. Yule jamaa akamwambia sikiliza shekh, ngoja, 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 kama umekuja kwa habari hiyo basi bora tusikae kuzungumza. Tizama, tizama shetani. Sasa hapa Captain Shetani, Sultan, shetani yuko juu anawacheka wale. Sasa yes, hivi ndio ninavyotaka mimi kuwa hivyo hivyo. Usizungumze na jamaa yako mpaka yaumul qiyama, kisha baadaye unaingia motoni pamoja na mimi. Shetani anasema hivyo. Na kwenye sura Al-Hajj anasema nini? Ana bari'un minki inni akhafu Allah rabbal alamin. Mimi sijakwambia ufanye hivyo, mimi mwenyewe namuogopa Allah. Shetani huyo Captain Muhammad akaambia nataka kahawa, tunywe kahawa. Huna kahawa ile pale mlango. Basi akaenda akamjibu yule jamaa. Hii nitaulizwa yaumul qiyama, rafiki yangu, ipo tasjili. Khalfan bin Sabi Khalfan al-Adawi akasimama mbele yenu nyie, kwa sababu ninapenda watu wasikae watu kuhasimiana, na sababu ya kuhasimiana watu hawakai pamoja kama hivi kuzungumza. Kila mmoja hamjui mwenzake, unasikia tu yule basi mtoto wa fulani, yule mtoto wa fulani, ukamwona popote humjui mtoto wa nani. Mimi sasa hivi sina rekodi, mimi nina makosa, sikae kuwatembelea wazee wangu, na sote sisi tusione aibu. Hakuna the best person kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa baraba yule alikuwa ana agree makosa yake, anakubali makosa yake, na alikuwa hakubali makosa yake, basi yule daima hatubu, daima hatubu, hakubali makosa yake. Kila unachomwambia kwamba la, sivyo hivyo.
Basi muhimu akaenda akamjibu yule kakako, kanijibu hivi na hivi, akawa analia, yani taka sulh, analia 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 mpaka ikafika siku akafa. Yule anataka sulh, anataka kupatanishwa. Basi kaburi huyu huyo mtoto kaenda kuzikwa Sahabi, na yule shekhe kahudhuria kwenye dafan. Yule shekhe akasimama hivi anatizama, basi akamuona yule jamaa yule alomwendea huyu shekhe, yule jamaa alomwendea akamwambia, ndugu yako nini, analia kama mtoto mchanga. Sasa shekhe akawa anajiuliza, hii kadhia ninaijua mimi peke yangu au wako watu anajua hapa? Anajiuliza mwenyewe tu, anaambia mwenyewe. Baada ya dafan akamwa yule alioendewa yule afanye sulh, akamjia shekhe mwenyewe akaambia, shekhe, sasa hivi nifanye nini? Ndo kashakufa huyu mwenyewe. Ananiambia rafiki yangu, anaambia, akamwambia, fukue ili kaburi, mtoe, kama unaweza kumnyanyua mwache anyanyuka, umwambie. Anasema wewe nilikujia mie ukanifukuza. Watu wa Unguja nakwambia nimekuja mguu mosi mguu pili mpaka nyumbani kwako umenifukuza. Basi sasa hivi ingia kwenye kaburi. Hii ndio balaa ya uhasama. Watu wanakwenda umra, kabla hajaingia umra, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hazungumzi na ndugu zake, hazungumzi na kaza zake, hazungumzi na jirani zake, hazungumzi na ikishakwenda labbaik allahumma labbaik, sala siyam kesho kutwa. Wache sasa hivi tuende kwenye muhadhara wa pili inshallah. Huu muhadhara huu unatufahamisha, nazungumza kwa heshima na adab, tusiwe wagumu, tusiwe wakaidi. Tukasikia maneno kasema Allah, kasema Rasul, nini tuseme? Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Tumesikia ya Allah na tutatekeleza ya Allah, ghufranaka, tufutie madhambi yaliyopita. Kwa nini? Rabbana wa ilaika almasir, sisi tunarejea kwako na kwako kuna hisabu, ama moto ama pepo. Allah tupe jannatul firdaus, semeni amin. Kwa hivyo sote sisi tutubuni tauba nasuha. Kila mtu aliyokuwa na uhasama na mwenzake, basi inshallah apologize kwa mwenzake. Shetani anakuambia Sheikh Mahir, usipologize wewe. Wewe haina haja kupolea. Ukienda kwake kumwamkia, basi yeye kashafahamu kwamba unakwenda kwako kumwambia nisamehe. Na yeye vile vile tunamwomba Allah tukubali amali zetu. Tuna stop hii, tunafanya muhadhara pili nukta ya pili. Kwenye stop hapo.